Nilipaswa kwenda katika kuangalia maandalizi na maendeleo ya ujenzi katika machinjio ya Vingunguti. Lakini kikubwa sikuridhika kabisa na Vingunguti, kwa sababu mradi ule unagharimu shilingi bilioni 8. Na lengo letu ni kubwa kwamba mradi ule utapokamilika utawasaidia wananchi kwa kiwango kikubwa kupata nyama iliyochinjwa katika maeneo rafiki zaidi. Lakini toka tutoe fedha mpaka leo hii nimeenda site, kazi bado haijaanza. Jambo hili limenikera, kifupi niseme limenikera kwa sababu tumetoa fedha, nataka kazi iwe ingekuwa imeshaanza kama walivyokuwa mmeanza katika eneo la soko la Kisutu. Unaona kabisa kuna kazi inafanyika. Kwa hiyo nimetoa maelekezo sasa kazi ile ya ujenzi wa soko ya machinjio ya kisasa Vingunguti iweze kukamilika na iweze kuanza haraka na iwezekanavyo ndani ya miezi 12 kazi ile iweze kukamilika. Lakini hali kadhalika nilienda kutembelea mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya lakini maeneo ya Kivule, tukifahamu kwamba wilaya ya Ilala ni pana sana na ina wakazi wengi. Serikali tumefanya juhudi ya kutosha, tumejenga hospitali kwa ajili ya kina mama kule maeneo ya Chanika, lakini kuna watu wa maeneo ya Mondore, maeneo ya Msongola, maeneo ya Kivule wanapata shida sana endapo mama mjamzito akipata ujauzito wakati wa kujifungua, swala la kumpeleka mpaka umfikishe katika hospitali ya Amana ni umbali mkubwa sana. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2016 nilitembelea ujenzi wa hospitali ya Kivule na nikatoa maelekezo kwa jinsi gani wafanye kuhakikisha kwamba hospitali ile inajengwa. Leo hii nilienda kufanya tathmini ya maelekezo yangu niliyotoa tarehe 26, sio 28, tarehe 26 mwezi wa 11 2016. Bahati mbaya sana nimeenda pale nimekuta hakuna lolote lililofanyika. Kwa hiyo nimetoa karipio kali kwa manispaa ya Ilala. Na wanasema kwa sababu mchakato wa malipo ya mshauri ambayo ni TBA yalikuwa hayajakamilika, ambapo malipo yenyewe ni takriban shilingi milioni 15. Sasa manispaa ya Ilala ambayo correction yake katika mwaka wa fedha 2017 2018 iliyokusanya shilingi takriban shilingi bilioni 46. Uwezo ukaniambia kwamba mmeshindwa kupeleka shilingi milioni 15. Kwangu mimi nasema huu ni uzembe uliopitiliza. Kwa hiyo nimetoa maelekezo, na bahati nzuri katika bajeti ya mwaka huu wa fedha ofisi yangu imetenga shilingi bilioni 1 na milioni 500 kusaidia ujenzi wa hospitali ya Kivule. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwamba sasa manispaa ya Ilala kupitia mkurugenzi wake mpya ambao amekuja hapa sasa asimamie kazi ile. Na nimezungumza wazi kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 naenda kuangalia mwenendo wa ujenzi wa hospitali ya Kivule kwa lengo kubwa ni kwamba wananchi waweze kupata huduma. Lakini kama ninavyofahamu waandishi wa habari kwamba hapa katikati katika miezi kadhaa nilikuja hapa katika eneo la kwa Mnyamani kuja kuangalia kituo cha afya cha kwa Mnyamani. Na sababu ya kuja hapa ni kwa sababu nafahamu wazi wananchi wa kwa Mnyamani, wananchi wa Vingunguti, kituo hichi ndio wanachokitumia sana kabla mgonjwa hajapelekwa katika hospitali ya Amana. Nilipokuja hapa hali ilikuwa mbaya, ndio maana nikaahidi kwamba serikali ya Dr. John Pombe Magufuli itafanya kila liwezekanalo kuja kufanya ujenzi wa miundombinu katika kituo hichi. Na baada ya kutoka na hapa tumeenda kuangaikia fedha, nilipata shilingi milioni 500. Dr. John Pombe Magufuli amesaidia sasa kituo cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuhakikisha tunaongeza miundombinu. Kwa hiyo hapa leo nimekuja kuangalia mwenendo wa utekelezaji wa mradi huu. Na mradi huu tukumbuke kwamba tumetolea fedha tarehe 8 mwezi wa 6. Na imani yangu kubwa ni kwamba fedha hii ningekuta ujenzi huko katika hali nzuri. Na hii tukumbuke kwamba juzi juzi wakati natembea takriban mikoa mitano, wenzenu wengine tuliwapa pesa katika mgao huo huo tayari wameshafika katika hatua mbali, hatua nzuri zaidi. Lakini hapa Mnyamani nimekuja nimekuta hali bado haijaniridhisha. Angalau kuna justification kwamba kulikuwa na bomba, kwamba kuna bomba lilipita chini, lakini sio majengo yote bomba lilipita chini. Inaonekana kwamba bado tuna uzembe katika utekelezaji wetu wa miradi. Kwa hiyo niatake baraza la madiwani la manispaa ya Ilala liache uzembe katika kusimamia miradi ya maendeleo. Tunawakwamisha wananchi kupata huduma ya maendeleo kwa haraka. Haiwezekani manispaa inayokusanya bilioni 44 46 vis-a-vis manispaa zingine zinakusanya bilioni 5 bilioni 6 wanafanya vizuri kulikoni ninyi. Sijalizika katika hilo. Lakini uzembe katika kuhakikisha kuharakisha kazi. Leo hii kwa sababu najua kwamba mkurugenzi ni mpya na timu nyingine ni wapya, watasaidia sana kusukuma manispaa iende mbele, lakini kusukuma miradi hii ikamilike. Na agizo langu ni kwamba itapofika tarehe 30 mwezi wa 10 kituo cha afya cha Mnyamani miundombinu yake yote iwe imekamilika, na nitakuja kukikagua mwenyewe na ikiwezekana nitakifungua mwenyewe.